Akizungumza katika ufunguzi wa kambi ya kitaifa kupinga ukatili wa kijinsia, mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange kwa niaba ya waziri mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda anasema serikali inatambua taasisi ya SMAUJATA na kutoa wito kuendelea kushirikiana na serikali.
Kwa hiyo kuna haki kabisa na wajibu wa kumpongeza sana waziri wetu Mama Dorothy, lakini kumtia nguvu na kumtia shime mawazo kama haya alionayo kwa SMAUJATA yaendelee na kwa wengine, lakini taasisi yake hii aendelee kuilea na kuishikilia, kwa sababu kazi inayofanywa na taasisi hii ni kubwa ambayo yeye anaitambua, lakini hata sisi tulioko mbali huku vumbi linatuangukia, si ndio jamani?
Risala iliyosomwa kwa mgeni rasmi imeeleza mafanikio ya kampuni ya SMAUJATA hapa nchini, huku kukiwa na changamoto, ambapo mkuu wa wilaya ya Simanjiro Suleiman Serera akaeleza umuhimu wa uzalendo katika kukabiliana na vita dhidi ya ukatili.
Tumekuwa vinara wakubwa wa kuibua vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuripoti matukio na kufanikiwa kuyafuatilia mpaka hatua za kisheria kama mahakamani.
Uzalendo tumesema ni pamoja na kujua misingi ya taifa ili uweze kuwa na uzalendo kama mtaifa Mtanzania. Sasa utakapojua vizuri kuhusu uzalendo huo na mantiki ya kuambiwa kwamba binadamu wote ni sawa, maana yake tukienda kutoa elimu hiyo ambayo nimeisema na uhamasishaji kwa wengine, maana yake wataelewa kazi kubwa mnayofanya nyinyi mashujaa ni lazima uifanye ukiwa na uzalendo.
Mkoa wa Manyara unashika nafasi ya pili kwa vitendo vya ukatili, ambapo hapa baadhi ya wadau wanaeleza changamoto katika vita hiyo.
Hii tunaiona hasa kwenye kesi labda za mimba na ubakaji. Unakuta ubakaji umefanyika lakini mtoto ameoshwa mpaka kufika hospitali, daktari anapoenda kujaza PF3 hapati zile samples, hapati chochote, na wakati mtoto kweli kabakwa. Kwa hiyo kesi inapofika mahakamani ile mwingiliano unashindwa kuthibitika na yenyewe inakuwa inaharibu kesi. Kwa hiyo unakuta mtuhumiwa anaachiwa, anaondoka akiwa na amani kabisa, na anapoachiwa sio kwamba anaacha.
Kwamba tumewekeza zaidi katika kuelimisha jamii. Tukumbuke kwamba sheria ya kwanza ni mabadiliko ya mtu binafsi ya ndani. Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu tulioitoa katika jamii yetu inaendelea yani tunaona vitendo vimeongezeka kwa sababu jamii sasa imeshatambua kwamba hivi vitendo ni ukatili.
Nikiripotia EATV kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.